Dawa ulikuwa unatumiaje? Dawa ulikuwa unatumiaje?
Dawa nilikuwa natumia asubuhi saa 12 na kunywa ile kama chai.
Saa 12 asubuhi.
Ndio. Alafu saa 1 na kunywa ile ambayo nitakunywa tena saa 1 usiku. Nakunywa ya mara mbili kwa siku. Alafu saa 3 na kunywa ile ya saa 3, saa 9 na saa 3 usiku. Ndio.
Okay. Ya, hebu nitajie tena utaratibu uliokuwa unakunywa.
Asubuhi saa 12 nilikuwa nakunywa chai ambayo ina harufu ya tangawizi. Alafu saa 1 nakunywa ile ambayo nitarudi kunywa tena saa 1 usiku. Alafu saa 3 nakunywa ile ambayo nakunywa na saa 9 na saa 3 usiku.
Okay.
Ndio.
Mwili wako ulikuwa una shida gani na kitu gani umeona ndani ya hizi siku ambazo wewe umetumia dawa? Na hadi leo ni siku ya ngapi na umeona nini?
Kwanza yani issue ya kwanza ambayo nimeona kuna mabadiliko ni upatikanaji wa choo. Yani nilikuwa napata choo lakini sivyo ninavyopata sasa. Yani sasa hivi sasa ndio napata choo inavyotakiwa nipate kibinadamu. Sababu nilikuwa nakaa muda mrefu chooni lakini naweza nikapata choo kidogo. Alafu baada ya muda mfupi nasikia tena. Lakini sasa hivi nikienda chooni napata choo kabisa kizuri tu, hamna ugumu, hamna uwaro. Alafu nakaa muda mrefu. Nakaa muda mrefu sisikii tena kwenda haja. Lakini kingine mkojo, yani kwa maana nikinywa hizi dawa usiku nakojoa sana. Nakojoa na asubuhi ile kunywa maji lita 1 huwa nakunywa glasi moja. Sasa hii ya lita 1 na yenyewe imeona kama imeongeza ile pressure kukojoa. Yaani nikikojoa nakaa kama nusu saa, nitaanza kukojoa mfululizo hata mara tatu hata mara nne. Alafu baadaye inakata narudi kwenye hali yangu ya kawaida. Lakini naona kama nimeshazoea hiyo hali ya maji ya kunywa asubuhi. Hainipi shida. Na siku za nyuma nilikuwa nikinywa hata glasi moja nasikia kama kichefuchefu, yani nasikia vurugu tu tumboni. Lakini sasa hivi nakunywa lita 1 ile ya maji ya lita 1 yale. Yaani naweza nikanywa hata bila kupumzika tu, ta ta ta, nikipumzika, nikiacha sisikii kitu chochote kusema labda tumbo linavuruga au labda nisikie kama kichefuchefu au yani kwa kweli najisikia vizuri. Hizo ndio dalili ambazo naziona kama mabadiliko kwangu. Lakini pia na chakula. Nilikuwa sili chakula, yani hata nikipikiwa kidogo lazima niache. Kikiwa kingi nitaacha, kikiwa kidogo nitaacha. Yani kwa sina ile hamu ya kula au njaa naisikia, lakini na kila kidogo nahisi kushiba. Lakini sasa hivi nakula kabisa ni ile vile mtu anavyotakiwa kula. Yani chakula kikiwa sipendi kurudia. Nikila chakula hata kidogo sipendi kurudia, lakini nahisi kabisa kwamba nimetosheka, siwezi kuacha chakula. Nikiacha chakula ina maana kweli ni kingi. Yani sio level yangu, lakini kama sio kama ni level yangu namaliza kabisa, yani afu najisikia vizuri kabisa, yani kwamba yani na enjoy kula.
Okay.
Ndio.
Nikikuuliza kwa kufanya tathmini yako wewe kama wewe, una umri wa miaka mingapi?
Ya mpaka sasa hivi nimezaliwa 64, nadhani mpaka sasa hivi ni 59.
Okay.
Yes.
Ukifanya tathmini yako kutokana na umri wako na uelewa wako hadi leo, tokea dawa ambayo nilokupa hadi leo, imekusaidia kwa asilimia ngapi? Ukifanya tathmini tu ya
Kwa asilimia siwezi sana, lakini mimi
samahani. Hello. Nzuri, hali yako? Ndio. Nivumilie basi kidogo na kazi naifanya kama dakika 10 hivi.
Kwa Tathmini yangu, hata mke wangu nimemwambia nimepata imani kubwa sana ya uponyaji.
Yani
Yaani nimehangaika kusema kweli, kama unavyojua maisha haya, ukishakuwa na tatizo huwezi kukaa kimya. Lakini katika mahangaiko yangu sijawahi kupata relief hii ambayo nimeiona, na moyo wangu pia unaamini, ukiachilia mbali vipimo nini, lakini moyo wangu una imani 100% kwamba hapa ndio mwisho wa tatizo langu. Yaani ndio tathmini yangu ya moyo wangu kabisa wa dhati. Yaani nikilala nikiamka, unajua wenzetu wanawake ukimweleza anapona, kwa sababu yeye ni mke wangu kabisa na tunashirikiana, lakini hana maambukizi. Na tumesha kupima mara nyingi, lakini hana maambukizi. Sasa mimi nikimwambia kwamba mimi hapa nimeona sasa nimefika kwamba napona, yeye imani yake ni ndogo, lakini mimi ndo ninayeumwa au mimi ndo ninayejisikia kwamba nilikuwaje na sasa nikoje. Wiki moja kabla sijaanza nilikuwa nikiamka usiku kwenda toilet, miguu yangu yani kama napata shida kukanyaga, yani kama kuna vitu vinanichoma, yani nakanyaga kwa shida, ninanyenyekea. Lakini sasa hivi hiyo hali imeanza kupungua. Yani imeanza haijaisha, lakini imeanza kupungua, si vile nilivyokuwa najisikia nilivyokuwa mwanzoni.
Okay. Haya, labda ni shauri kitu kimoja.
Ndiyo.
Mtumia dawa anatakiwa saa 12 asubuhi anywe maji lita 1.
Ndio.
Inapofika saa 1 kamili anywe Chamin Tea.
Ndio. Okay.
Inapofika saa 2 kamili anywe 4A9. 4A9 ndio dawa yenyewe, anywe saa 2 asubuhi.
Ndio.
Na inapofika saa 3 atakunywa 4A5.
Ndio.
4A5 kutwa ni mara tatu kama ulivyosema, saa 3, saa 9 alasiri, saa 3 usiku.
Ndio.
Na 4A9 ni saa 2 asubuhi, saa 2 usiku.
Ndio.
Maji saa 12 asubuhi, saa 12 jioni.
Mimi nilikuwa nakunywa asubuhi peke yake.
Saa 12 asubuhi, saa 12 jioni. Huu ndio ushauri wangu. Sasa
Ndio.
leo ni siku ya ngapi tokea uanze kunywa dawa nilizokupa?
Nadhani kama siku ya 6 au ya 7.
Ya 6 au ya 7. Okay. Nitakuwa na maswali madogo mawili ya mwisho, lakini moja sio swali, ni mwongozo.
Ndiyo.
Hadi sasa ninaona mstari mmoja, sioni mistari miwili.
Ndiyo.
Kwa maana hiyo tumepata negative ya kwanza.
Ndiyo.
Kwa hiyo badala ya kupima kwa wiki, tutasogea angalau tupime kwa mwezi mara moja.
Ndiyo.
Ili tuangalie, je, huu ndani ya matumizi haya tunaendelea nayo bado tutabaki na negative au vipi?
Ndiyo. Sawa kabisa.
Kwa hiyo badala ya kuja wiki utachukua mwezi sasa.
Ndiyo.
Ndio utakuja tena kupima.
Ndiyo.
Huu ndio mwongozo.
Ndiyo.
Kama ulivyosema, na ni ukweli ulio wazi kabisa, mtu ukiwa na shida lazima uhangaike huku, uhangaike huku, uhangaike huku.
Ndiyo.
Kutafuta ufumbuzi wa ile changamoto ambayo inakushughulisha.
Ni kweli. Ndiyo.
Inakushughulisha.
Unaweza ukaniruhusu niongee kidogo?
Ongea.
Kwanza nilikuwa naomba kama utaniruhusu mwite mke wangu, haya matokeo umwambie, yani useme akiwa anasikia, ili naye imani iongezeke, kwa sababu nilianza kuamini hata kabla ya hiki kipimo.
Nitie. Sawa mama, karibu. Habari za mihangaiko? Karibu. Samahani, unaweza kusogea hapa kidogo? Unaweza ukachungulia hapa kipimo hichi?
Huku huku.
Hata hapa tu kwenye simu. Umeona nini?
Nimeona kuna mshale ambao uko hafifu.
Uko wapi? Iko mishale mingapi?
Mmoja tu.
Mmoja.
Ndiyo.
Okay, basi pumzika. Mstari mmoja ukiwepo kwenye kipimo cha HIV anakuwa ni negative, anakuwa positive?
Sijajua kwa sababu sijawahi kwamba mimi najua ujauzito ikiwa mishale miwili positive.
Ukiwa mmoja
Mmoja sio positive.
inakuwa negative.
Negative.
Haya. Sasa bwana mkubwa hapa tumempima, tumepata negative kwa maana mstari mmoja.
Ndiyo.
Sasa nimemwomba arudi tena baada ya mwezi ili tuhakiki, je, bado ni negative au sio negative.
Ndiyo.
Lakini dawa zake ataendelea kutumia hivyo hivyo. Kwangu mimi simuhesabu kama mgonjwa tena. Ninachomfuatilia ni kuona je, matumizi yake au maendeleo yake yakoje. Tutampa mwezi mmoja, mwezi ukiisha tutampa miezi mitatu.
Sawa sawa.
Lakini ushauri wangu kwake, asikutane na mtu yoyote, kwa sababu sasa hivi tunaendelea kuisafisha damu yake ili iendelee kusoma kuwa negative. Sasa atapokutana na mtu hata kama hana au anayo, anaweza akapokea taarifa ambayo inaweza ikaturudisha nyuma, tukabaki tunahangaika.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo ili tusihangaike na tusipoteze gharama, ni ombi letu kwake avumilie kwa muda wa uhakiki wa kumfuatilia, je, kuona hali inaendelea kuwa vipi. Kwa hiyo nimeona kwa sababu kasema kaja na mke, nikaona ni vyema tuliseme hili mbele yako, usishangae na kusije kukawa kuna vurugu tena huko.
Ndiyo. Mimi sina tatizo. Na mimi tunaomba uzima kwake.
Kwa hiyo na mimi tunakushukuru kama unamhudumia vizuri, basi uangalizi wako umetupa faraja ya kwanza.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunaomba ushirikiano uendelee ili amalize hiyo awamu iliyobaki kwa ushirikiano mzuri ili tupate picha nzuri. Kwa hiyo mimi yangu ni haya tu, kama una swali niulize, kama huna nikuruhusu.
Yaani swali linalouliza hata kwa mke wake.
Hata ingekuwa na mke mwingine haruhusiwi.
Okay.
Hata ingekuwa na mke mwingine haruhusiwi. Kwa sababu ameniambia neno moja hapa, sikumuuliza, ameniambia, na ndio ukweli ulivyo, kama yeye ni positive, mke negative, inawezekana kwa kuna amani, lakini kuna mmoja ataweza akawa kidogo nafsi yake haijawa vizuri zaidi. Asilimia kubwa wako iko hivyo, sijui nyie, lakini asilimia kubwa iko hivyo. Sasa kwa sababu yeye ni mgonjwa, ni lazima atakuwa anajitafuta, kwa nini awe yeye mgonjwa, kwa nini asiwe mzima? Ndio maana kila anaposikia anakimbia kutafuta suluhisho.
Ni kweli. Ndiyo.
Sasa anakutana na changamoto nyingi sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni vyema akapata jibu kama hili ambalo leo kalipata.
Ndiyo.
Kama mwenyewe anavyosema, imani yake ilikuwa kwangu mimi atapona.
Ni kweli.
Na leo tumempima, tumeona mstari mmoja.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni matumaini yangu tuombe Mungu atusaidie ili ndani ya uangalizi tuendelee kupata negative na ili aondokane na huo usumbufu wa kuhangaika kutafuta suluhisho la changamoto hii.
Kweli.
Kama una swali lingine?
Swali lingine sina swali. Huyu alikuwa anatumia dawa. Sasa aendelee kutumia au?
Dawa zile bwana, mimi sina ushauri kwenye dawa hizo kwa sababu kuu mbili. Kwanza, sio imani yangu.
Ni kweli.
Siwezi kujibu kitu ambacho sio imani yangu.
Ni kweli.
Ukitafuta sio kuhusu utapata sio kuridhi.
Ni kweli.
Yeye ni mtu mzima, kaniambia na miaka mingi kidogo. Utu wake mzima utampelekea kuona njia bora ni ipi.
Sawa.
Mimi nilichokiahidi na nilichokisema hadharani bila hofu, kuna uwezekano wa kuwa positive ukaondoka kwenye positive ukawa negative.
Sawa.
Kwa Kwa mkataba wangu mimi ni kumuondoa mtu kwenye positive kumweka kwenye negative.
Negative. Sawa
Hilo ndio nalosema. Lakini huwa naelimisha kwenye vipindi vyangu kuwa unapokula hizo dawa, na ndio sera, sio kama ni Msigwa tu kasema, ndio sera. Ukisoma ile sera ndio ilivyo, na unapokula ile ndio yani unaachana na mfumo wako asili, unaingia kwenye mfumo ambao sio asili. Na ndio maana ukila hutakiwi kuacha, kwa sababu wewe mwenyewe umeacha kinga zako asili, sasa unaishi na kinga ya bandia.
sawa. Sawa.
Na ndio maana tena naambia hapa wakati anameza zile dawa, lakini miguu ilikuwa hivi. Changamoto ni nyingi, sawa, kwa sababu mwili unauhamisha kutoka sehemu A unapeleka sehemu B, kwa hiyo kunakuwa na changamoto. Sasa kwa sababu watu wengi hawaamini kama mtu unaweza kuwa negative, anakuwa na hofu, sasa nikiacha hizi dawa sijui itakuwaje. Lakini sasa hilo mimi halinihusu, ili ni yeye mwenyewe na mimi na nafsi yangu.
Alila na nafsi yake.
Mimi namuelekeza mgonjwa atumie dawa kwa wakati zile nilizotengeneza, na tukishapata negative nampa sharti langu. Sharti langu ni moja tu, bwana, jiziwie usipokei taarifa yoyote, ili tuendelee kuisafisha taarifa iliyokuwa ndani ya mwili.
Ndio. Ya mwili wako kweli.
Ikiisha ile taarifa iliyokuwa ndani ya mwili, sasa wewe una uhuru. Kama mahaba yako ni kula hizo dawa, ni wewe, hatuna namna ya kuzuia. Kama utaacha, ni wewe na unaokupa, mimi sihusiki. Mimi nahusika kwenye ile kauli yangu, kuithibitisha ile kauli yangu.
Sawa sawa.
Inawezekana, imewezekana. Ikiwezekana, biashara hiyo inakuwa kwangu imekwisha.
Sawa kabisa.
Swali lingine?
Swali halipo. Nashukuru tutafuata utaratibu kama ulivyomwambia.
Basi nikushukuru na nifurahi kwa kuniuliza, lakini negative ni nzuri. Nimerekodi mpaka sasa hivi dakika 18, bado pure negative.
Kwa hiyo hapa anatakia aje muda gani tena akisha mwezi atumie kutoka leo?
Na mimi nimempa mwezi mmoja toka leo, atumie dawa mpaka mwezi.
Tarehe 10 mpaka tarehe 10.
Mwezi mwingine nikipata negative kama hii ya leo, nitampa siku, yani miezi mitatu.
Mitatu.
Miezi mitatu akipata tena negative, mimi na yeye hatuna haja ya kukutana.
Kweli.
Hatuna haja ya kukutana. Lakini baada ya huu mwezi, baada ya kumaliza dozi, atakula dozi mara moja tu asubuhi.
Sawa sawa. Asubuhi.
Na yeye ataendelea shughuli zake mpaka mwezi wa tatu utakapofika, mimi na yeye tutakutana, tutapima.
Sawa sawa.
Sasa baada hapo naye anaweza akaenda akajiridhisha kwenye vipimo vingine, hospitali zingine.
Kwenye
Mimi naye sasa ndio tutakuwa tumeshaachania hapo.
sawa sawa. Na mimi nina vidonda vya tumbo. Kuna dawa vidonda vya tumbo?
Yeye anakula mmeo ndio dawa.
Na mimi naweza nika
Anaweza akakunulia au sijui yeye sasa mawazo yake kama ni kunulia au kama utanunua wewe, lakini ndio.
zote, maana na vidonda vya tumbo na ile ya tangawizi.